Yes, bwana, kama nakumbuka mapema wakati mashindano ya African Football League yakimalizika pale Pretoria, Afrika Kusini, Simba Sport Club ni miongoni mwa klabu ambayo mashabiki wake ndio walipata ile tuzo ya mashabiki bora wa mashindano haya African Football League, huku wakiwacha mbali sana mashabiki ambao wanasifika kutoka kule Uarabuni kama Wydad, Raja Casablanca na mashabiki wa sehemu zingine zozote zile. Yes, mchambuzi Jemedari Said ameweza kuongelea kulizungumzia hili swala akiposti video ambayo ikionyesha mashabiki wa Raja Casablanca namna ambavyo wanavyosherehekea, namna ambavyo wanashangilia timu zao, namna ambavyo organization ipo. Ase ni hatari sana, unaweza ukapenda hii kitu ambayo inafanyika hapa. Anasema mashabiki wa Raja Casablanca wakiwa kwenye ubora wao, mashabiki hawa wanajulikana kama Ultras, ni maarufu duniani kwa namna yao ya ushangiliaji, lakini hapa Afrika wanazidiwa na mashabiki wa Simba Sports ambao wameshinda tuzo ya mashabiki bora Afrika. Muda umefika mashabiki bora Afrika kwenda kudhihirisha hilo siku ya Jumamosi pale Lupaso. Ndio, nunua jezi yako maalum kwa Champions League kisha nenda nayo Lupaso kwenye hiyo shughuli. Yes, comment zimekuwa nyingi sana. Anasema huyu anaitwa Cox, anasema hapo ukijichanganya wanakudinya, hao wapo serious balaa. Anasema ila kuna watu wanafiki jamaa. Anasema kwani Raja alikuwa kwenye African Football League? Simba fans wameshinda ushabiki bora kwenye African Football League. Anasema ungekuwa wewe ungenunua. Anasema dadeki huku mvuvuzela tu siyapendi. Anasema Raja hakushiriki African Football League. Unaambiwa wewe ni mchambuzi uhalo huo, unaelewa, unajikakamua sana kuwafurahisha makolo wazee wa kono la nyani. Anasema afu wewe jamaa mwananchi mwenzetu, caption zako zinakuaga ndogo fulani kama mtani, eti mashabiki bora hao. Anasema hutujii mpaka kieleweke, timu limekusa mbuto haieleweki, hatutaki aibu nyingine, wataenda wenyewe viongozi mara hii, maana mpaka bei ya tiketi wameshusha. Hatuji hata mweke bule, hatuji mara hii. Anasema Raja ni namba 1 Afrika, namba 3 duniani, wanazidiwa na wa Liverpool na Boca Junior tu. Anasema aha, umehamia huko, si ulijifanya kwa Maxi kama unajua sana, yani wewe jinga sana, sijawahi kuona ese. Yes, hizo ni comment za watu. Wanasema mwaka gani Simba kashinda mashabiki bora Afrika? Acha kuwadanganya watu wewe. Zala anasema inachekesha, anasema hujui kumaanisha kila mtu anacheka. Anasema Jemedari Said bin Kazumari anasema kwani hamjifunzi kwa Bugatti? Anasema katika mechi ambayo Simba hawatakuja uwanjani wachache ni kesho kutwa. Anasema okay, anasema hujui boli katika karne. Anasema ubarikiwe. Anasema Simba kuchukua tuzo za mashabiki bora ni kichekesho. Shughuli nini maana yake? Anasema piga hela wananchi wenzenu, hamasisha. Lakini Raja hakuwepo kwenye mashindano hayo, waliopewa tuzo mashabiki wa Yanga. Anasema jezi imebadilishwa tangazo tu. Anasema sio mashabiki bora Afrika, ni mashabiki bora wa mashindano. Okay, anasema wewe kama nani? Anasema Jemedari, Raja hakuwepo kwenye African Football League, upasi kuwashindanisha, usidanganye, usitudanganye mzee. Anasema hao Raja viongozi wao na wachezaji wana uchungu na timu yao sasa, huku wakina Mangungu wanajaza tumbo zao tu, wanaenda na watoto wao. Anasema kweli ukitaka kumficha mbongo wewe andika tu. Anasema umelewa wewe na unazeka vibaya. Anasema ulinganisha mashabiki wanashangilia matukio na wanaoshangilia mpira, wewe kweli mchambuzi wa soka Tanzania. Anasema we naye akili zako toka lini kolo, shabiki bora Afrika? Anasema mashabiki bora wa timu 8. Anasema uwanjani naenda ila kwenye jezi za CAF niache kwanza hadi Mo wapungue kidogo. Anasema chawa kama chawa. Anasema kidogo wewe tunakuelewa Jemedari, waambie viongozi wa Simba tutaenda uwanjani kwa sababu tunaipenda Simba, sio kwa sababu ya wale mashabiki walioitwa juzi wakaongea na viongozi, upuzi mtupu. Anasema shughuli ndo nini? Okay, anasema Jemedari, hivi kweli hicho ulichokiandika umewaza ama umekunywa mtori? Sasa mashabiki wa Simba wamepewa tuzo ya mashabiki bora kwenye African Football League na Raja hakuwepo kwenye hayo mashindano. Hivi kweli wewe ni mchambuzi kweli ama kibaraka? Simba walishinda tuzo ya kujaza uwanja mashindano ya African Football League na sio mashindano bora.
Sio mashabiki bora wa Afrika. Hapa ndio uamini sasa. Je, ni kweli kuwa hiyo tuzo ni halali au ndio kufarijiana tu kwa kuwa tuliwapa uwanja wa kuzindulia mashindano yao hapa nchini? Kwa wewe unavyoona, kuna ukweli wowote kuhusiana na hiyo tuzo waliopewa Simba ukilinganisha na mashabiki wengine hususan hao uliowataja au vijimambo tu vya kufarijiana? Anasema mpenzi mtazamaji, kula chuma hicho. Anasema kazaneni, zigo la bao 5 ni kubwa, kila watu wakiamka wanaona Max Nzengeli huyu huyu hapa anacheka na wavu. Anasema sio mashabiki bora wa Afrika, ni mashabiki bora wa michuano ya African Football League. Anasema hiki ni kikundi huwa kinajikusanya sehemu moja, sio full house inakuja hivyo. Simba iheshimiwe please. Mwenye picha Raja anacheza. Okay. Anasema bro Jemedari, kwangu mashabiki wa Simba kushinda tuzo ya mashabiki bora African Football League ndo mashabiki bora Afrika, kwani hao walikuwepo kwenye mashindano. Alafu na kukumbusha tu hata hao walioshindwa walikuwekewa idadi ya kuingia uwanjani. Anasema bro, unaelewa ulichokiandika kweli? Yes. Anasema acha uongo wa mzee Jemedari, Raja hawakushiriki hilo bonanza la timu 8. Kwanza mabingwa Afrika mpaka sasa ni Al Ahly, sio Mamelodi. Usitutoe kwenye mjadala wa jezi za kiwake. Anasema mpaka viongozi wajiuzuru bila SMS, bila kumsahau CEO naye maana yupo kama puppet hivi. Anasema Simba wakishangilia hivi mnikate kidole. Anasema mbona Yanga huwa hawapigi promo? Yani we dada, we una shida sana eti mchambuzi. Anasema mashabiki bora wa Simba kwa vigezo vipi wakati Waarabu wametuzidi kila kitu? Sema ile tuzo ilikuwa ya kimchongo tu, lakini uhalisia tunaujua. Hatujui kushangilia. Uongo huo ulikuwa mchongo tu. Bwana, yes, hizo ni comment ambazo wadau wameweza kuzishusha hapo kuhusiana na mashabiki bora wa Afrika ni kina nani? Je, ni Simba ama ni Raja ama ni Wydad ama ni Al Ahly? Bwana, endelea kubakia na sisi ili kusudi tuweze kuyazungumza mengi na tuweze kujifunza mengi, tukiwemo kuyasikia mengi ambayo yanakuwa yanatokea kwenye upande wa soka, au sio bana? Kupitia Sport Zone pekee mimi nazikusanya habari zote kutoka ndani na nje ya mipaka Tanzania na kisha nazileta kwako kwa utaratibu maalum bila kupepesa macho. Utaweza kusikia na utaweza kuenjoy mengi zaidi ya kimichezo kutoka hapa Mashwisho TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kila ambacho unastahili kukipata kutokea hapa. Yes, mwambie ndugu jamaa na rafiki, sasa ndo wakati wake wa yeye kuja hapa na kusubscribe na kuungana na hii familia ambayo hivi sasa takriban watu 100,000 ambao wametuamini na kuungana na sisi ili kusudi tuweze kwenda huko ambako tunakuelekea kwenye nchi ya asali na maziwa. Asante bana kwa kuwa na mimi, endelea kutizama vipindi vingine vinavyofuata.